بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد يكون حميدي الله جل وعلا kwa utangulizi huu uliopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utangulizi muhimu sana ambao unaonyesha bara'atul istihlali, ule uhodari wa kuanza maneno, kwa kuwa tulichoanza nacho katika utangulizi kinanasibiana na yale tunayozungumza katika silsila yetu hii ya mihadhara juu ya maudhui hii muhimu ya albid'a, albid'atu fi din. Kwenye maudhui ya jana ilikuwa kama utangulizi, tulijaribu kutaja nukta na madondoo mbalimbali ambayo tutayagusia katika mfululizo wa mihadhara yetu na durusi zetu juu ya maudhui hii, tashwiqan lisami'in, kwa ajili ya kuwapa shauku wenye kusikia, walmustami'in, na wenye kusikiliza katika tuliyosema na kuyagusia kwenye darasa ya jana au muhadhara wa jana. Tunasema kwamba tutazungumzia almaana al-lughawi lilbid'ah. Katika mambo ya mwanzo tutakayozungumzia ni maana ya kilugha ya bid'a, na pia almaana alshar'i lilbid'ah, yani albid'atu lughatan wa shar'a. Bid'a katika lugha ya Kiarabu na bid'a katika sheria ya Kiislamu, nini maana yake? Hapo pana faida kubwa sana katika kulifahamu hilo, kwa sababu asili ya mzozo mkubwa ulioko ni katika vipengele hivyo viwili, kuvifahamu kwake na kutoa hukumu juu yake. Tulieleza jana kwamba kuna watu wameichukulia taarifu ya bid'a, maelezo ya bid'a.
Maombi yoyote unayoomba ni sala. Na hii kisheria swala ni ibada maalum yenye vitendo, yenye kauli na vitendo maalum ambavyo hufunguliwa vitendo hivyo na kauli hizo kwa takbira ya ihram na kufungwa na kuhitimishwa kwa salamu. Hiyo ndio inaitwa as-sala. Sasa mkitofautiana katika kuarifisha swala ni nini, mtatofautiana katika kutoa hukumu. Kwa mfano, kumwambia mtu bwana, wewe hukuswali wewe, au wewe huswali wewe, tekelezi swala wewe. Kwambia mimi naswali. Swali sababu inaomba kabla sijalala mimi naomba, kabla nakiamka tu nikiamka tunaomba maombi. Kumbe wewe ulikusudia swala kwa maana ya kisheria, yeye kaangalia swala katika maana ya kilugha. Yeye akasema mimi naswali, wewe ukamwambia kuswali. Hivyo hivyo as-sawmu. Saumu katika lugha maana yake ni al-imsaku, kujizuia. Kumbe katika sheria kuna maana tofauti, kujizuia kwa aina tofauti na vitu tofauti. Kwa hiyo lazima pahaririwe hapa kwa kusudia maana ipi katika jambo hili. Wewe unakusudia maana gani na mimi nakusudia maana gani? Alafu tutoe hukumu. Kwa tunapozisoma akwali za wanawachuoni wanapotoa taarifu na maelezo juu ya jambo fulani, sharti tuwafikiane, tukubaliane kwamba taarifu hiyo na maelezo hayo tunayoyatumia kwa hao wanaotumia haya unayotumia wewe ndio haya ninayotumia mimi, maana yake ndio hiyo. Kwa sababu wakati mwingine maneno ya wanawachuoni zinaweza zikatofautiana ibara zao, yanaweza yakapishana matamko yao, lakini ikawa maana na makusudio yote ni kitu kimoja. Hilo lipo. Lakini wakati mwingine ibara zinaweza kupishana na maana zikapishana. Hili pia mtu atakiwa alizingatie sana katika kuarifisha vitu au kuarifisha maneno na mengineyo. Kwa hiyo katika vitu muhimu vya kuvifahamu katika maudhui hii ni taarifu ya bid'a. Katika lugha ya Kiarabu asli ya neno hili albid'a, ambayo ni mada yatajwa katika kamusi za lugha ya Kiarabu baada ya badaa. Badaa wanasema, na katika kamusi kongwe kabisa ambazo talibul ilmi anatakiwa azitupie jicho kwa umwanzo wakati wa kuarifisha maneno katika asili yake, katika kamusi zinazochimbua maneno katika umwanzo kabisa. Hii inatoa faida kwa wanafunzi walifahamu hili. Si kila kamusi utaikimbilia mwanzo mwanzo. Ziko kamusi baadhi ambazo zinayachimbua maneno kutoka kwenye asili yake. Miongoni mwa kawamisi hizo au maajibu hizo ni Mu'jamu Maqayisi Lugha ya Imam Ibn Faris. Yeye ndiye anakupa chimbuko la neno la asili yake, na karibu waandishi wengi wa kamusi waliokuja baada yake wamechota kutoka kwake, na wengi katika wanawachuoni walioarifisha maneno katika asili yake hurejea kwake. Al-Imam Ibn Faris katika mu'jamu yake inaitwa Mu'jamu Maqayisi al-Lugha, yeye anasema alba'u wad-dalu wal-ain aslan, ba'u dal, alba'u Na ad-dal na al-ain. Neno hili lina asli mbili, machimbuko yake na asili yake ni mbili. Ahaduhuma, moja yao ya kwanza yao, asili ya kwanza ibtida'u shay'i wasud'uhu la an mithali, ni kulianza, ni kuanza kitu au ni kulianza jambo na kulitekeleza jambo hilo basi na kuwa na mfano. Wal akhar, na maana nyingine, asili nyingine ya pili, al-inqita'u, ni kukatika, wal kalam, na kuchoka. Maana ya pili ni al-inqita'u wal kalam. Fal-awwal qawluhum, ile maana ya kwanza ile pale lile kusema kwao Waarabu wanaposema abda'tu shay'a qawlan au fi'lan. Ukisema maneno haya maana yake idha ibtada'tahu la an sabiqin, nimekivumbua kitu qawlan wa qawli au fi'lan au kwa kitendo. Idha ibtada'tahu la an sabiqin, utakapokianzisha kitu hicho pasi na kuwepo chenye kutangulia au pasi na kuwepo mwenye kutangulia, wewe ndio mwanzo uliokianzisha. Mithali, mfano wa hilo, wallahu badi'u samawati wal ard. Ya Zaid amesema hivyo wallahu, lakini anakusudia aya badi'u samawati wal ard, mwenye kuzivumbua, mwenye kuziumba mwanzo mbingu na ardhi. Wal arabu taqulu ibtada'a fulanun rakiya, Waarabu huwa wanasema fulani amekianzisha kisima, idha stambatahu, atakapokuwa amekichukua kile kisima. Maneno haya utayakuta katika Mu'jam Maqayisi Lugha kwenye mada hiyo ya alba'u wad-dal wal-ain. Al-Imam Al-Azhari ile katika wanawachuoni wenye kuandika kawamisi, ana kamusi yake inaitwa Tahdhibu Lugha, kamusi muhimu sana pia. Al-Azhari anasema akhbarani Al-Mundhiri عن الحراني عن ابن السكيت قال البدعة كل محدثة. Mimi amenisimulia, amenipa habari, amenielezea mimi Al-Mundhiri kutoka kwa Al-Harrani, kutoka kwa Ibn Sakit, amesema al-bid'a ni kila lenye kuzushwa. Kisha akasema qala al-Khalil, amesema Al-Khalil. Sasa Al-Khalil pia ni katika wanawachuoni ambao hurejewa katika maneno na machimbuko ya maneno kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Ain. Al-Khalili anasema Al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi, huyu ndio yule alianzisha au aliziweka bahari 15 za ilmu ya arudhi. Katika zile bahari 16 basi 15 kaziweka yeye kama ndio mizani katika utunzi wa mashairi ya Kiarabu. Al-Ain, Al-Khalili ya kitabu Al-Ain anasema al-bad'u ihdathu shay'in lam yakun lahu min qablu khalqun wala dhikrun wala ma'rifatun. Al-Khalili anasema al-bad'u maana yake ni kuzusha jambo au ni kukizusha kitu ambacho hakikuwa hapo kabla, lam yakun lahu qablu, hakikuwa kitu hicho hapo kabla, khalqun na kuumbwa, wala dhikru wala kuwepo utajo, wala ma'rifatu wala kujulikana. Kitu hicho kilikuwa hakijulikani wala hakitaji wala hakikuwepo hakijaumbwa kabisa. Kwa hiyo wa fulani bid'u fi hadha al-amr, ikisema fulani ni bid'a katika jambo hili, ay awwalu lam yasbiquhu ahad, ni wa mwanzo hajamtangulia yoyote, hakuna mtu yoyote aliyemtangulia yeye. Wal bid'atu ma umila ala ghairi mithalin sabiqin, na bid'a ni lile lililotendwa Basi na kuwepo na mfano uliotangulia. Kwa hiyo bid'a katika lugha, ukikusanya maneno yote haya utaona bid'a katika lugha ma laysa ala mithali sabiq, ni lile jambo ambalo halina mfano uliotangulia katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni hiyo. Ile maana ya pili ya al-inqita'u pia inaungana na hii, kwa maana ya kwamba inakwenda zaidi katika upande ule, kwa maana ya kisheria, kwamba mtu anapokuwa amelifanya jambo alilolizua, siku zote jambo lake atakatikiwa nalo, hatapata ujira wa kuelewa, ujira wa kisawasawa wa hakika kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo lake amelileta kwa kulizusha, na pia atachoka. Lakini sisi tushie kwanza katika mahali pa mzozo wetu, kuzusha jambo pasi na kuwepo na mfano uliotangulia. Hakuna wasifu na mfano uliotangulia wa jambo hilo, hilo ni jipya. Hiyo ndio maana ya albid'a kilugha kwa ikhtisari. Sasa ukirejea katika Lisanu al-Arab ya Ibn Manzur na kabla yake Al-Qamus al-Muhit ya Al-Fairuz Abadi na wengineo katika wanaochuoni, Taj al-Arus ya Az-Zabidi, ukirejea katika hizo qawamisi Muftaru Sihah, Misbah al-Munir na nyinginezo, utakutana na maneno yaliyofanana na haya niliyotangulia kuyataja. Hizi ni kamusi za zamani, na Al-Imam Ibn Manzur Al-Ifriqi rahimahullah ta'ala amejitahidi kuzikusanya kamusi nyingi katika kamusi yake moja, akaita Lisanu al-Arab. Lisanu al-Arab. Kama mtu hawezi kuzipata kawamisi zote hizo na baadhi zote, basi ala al-aqal awe na Lisanu al-Arab, kwa sababu anakusanya kamusi nyingi katika mahali pamoja, na sio al-Munjid. Sio kaandika buhuthi zako za kiilmu na watu wazungumza kielimu, unahitajia al-Munjid. Sawa. Baadhi ya wanawachuoni wametaja makosa mengi. Al-Munjid imeandikwa Lebanon na kanisa Katoliki. Sisi tujitosheleza katika Uislamu, hatuhitaji vya wengine, hasa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hatuhitaji vingine katika vitabu vya lugha, wala hatuhitaji vingine katika vitabu vya hadithi, wala hatuhitaji vingine katika vitabu vya tafsiri, wala katika vitabu vya fiqh, wala katika vitabu vya nahwu na sarf, wala katika ilmu ya mustalah al-hadith, wala katika ilmu ya usul al-fiqh. Zitaje elimu unazotaka. Alhamdulillah, Ahlus Sunna wal Jamaa wanajitosheleza katika jambo lao, ule Uislamu sahihi. Lakini madhahibu nyingine zote utakazozitaja, watakwenda watafika mahali watahitajia vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa katika mambo yao, warudi huko wasemaje? Hata kawamisi, kuna baadhi ya madhahibu hazina kawamisi za kueleweka na baadhi za lugha. Kuna baadhi ya madhahibu hazina vitabu vya nahwu za kueleweka, wasoma hivi wasoma sisi hizi sharh Qatr an-Nada wanasoma wao, vitabu vya mustalah al-hadith hivi wanasoma sisi vilivyotungwa na wanachuoni wa Ahlus Sunna wanasoma wao, vitabu vya sarf hivyo hivyo, wao hawajitosheleza kwenye madhehebu yao. Sasa alhamdulillah, Ahlus Sunna wal Jamaa wale walioshika Uislamu sawa sawa, ulama wao wamefanya kazi katika kila upande kumejitosheleza. Sasa tunapokuja katika upande wa sheria, bid'a ni nini? Kuna kauli nyingi nimeziacha katika upande wa lugha kwa ajili ya kufikisha yani maana ya bid'a kilugha. Sasa tuje katika upande wa bid'a kisheria. Bid'a ni nini? Kuna mielekeo miwili. Kuna mielekeo miwili katika jambo hili. Mwelekeo wa kwanza wako juu yake afadhil min ahli al-ilm, kundi la watu bora katika wanawachuoni, akiwemo al-Imam Izzuddin Ibn Abd as-Salam Maarufu kwa Sultanul Ulama, Imam Al-Izz bin Abd Salam, kadhalika Ibn al-Jawzi, Abu Shama al-Maqdisi, An-Nawawi katika Sharh Sahih Muslim, Badruddin al-Aini, Ibn al-Athir, Al-Qarafi, Jalaluddin Suyuti wa ghayruhum. Kundi hili la wanawachuoni liwatajwa na wengineo, wao wanapoarifisha bid'a wanaona kwamba bid'a ni kullu muhdathatin lam tujad fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, au kullu ma uhditha ba'da ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao wanaona kwamba bid'a ni jambo lolote lililozushwa baada ya enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao wanaita bid'a jambo lolote ambalo halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo litakuwa ni bid'a. Wanaona kullu ma lam yakun ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tataja baadhi ya kauli za wanachuoni hao niliwataja baadhi yao, akiwemo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat, lakini vile vile katika sahihi sharh ya Sahih Muslim ambayo ni al-Minhaj, anasema al-bid'atu bikasri al-ba'i, bid'a, neno bid'a hili ambalo husoma kwa kasra ya ba'u, fi shar'i, katika sheria, hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuzusha lile ambalo halikuwepo katika enzi za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Tahdhibul Asma'i wal Lughat. Alhamdulillah, hizo kawamisi nilizowatajia ziko pale maktaba, na hiki kitabu cha Imam an-Nawawi na vinginevyo hiki kiko pale, unaweza kurejea katika kitabu Tahdhibul Asma'i wal Lughat cha al-Imam an-Nawawi. Anasema al-bid'atu bikasri al-ba'i hiya fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bid'a kwa kasra ya al-ba katika sheria ni kuzusha lile ambalo halikuwepo katika zama au katika enzi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa bid'a maana yake ni kila jambo ambalo halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno kama haya ameyazungumza al-Imamu Ibn al-Jawzi al-Hanbali katika kitabu chake Talbisu Iblis, Talbisu Iblis, juzu ya kwanza ukurasa 136. Yale maneno ya Imam Nawawi katika Tahdhibu al-Asma'i wal Lughat ya juzu ya 3 ukurasa wa 22, anasema al-bid'atu ibaratu an fi'li lam yakun fabtudi'a. Ibn al-Jawzi anasema bid'a ni ibara, ni maelezo kuhusiana na kitendo ambacho hakikuwepo kisha kikazuliwa. Al-bid'a, bid'a ibaratu an fi'li, ni maelezo yanayohusu kitendo ambacho lam yakun, hakikuwepo, fabtudia, kisha kikaanzishwa. Sasa ukirejea wanawachuoni wengine niliokutajia, kina Badruddin al-Aini anafahamika kama mwenye kitabu Umdatul Qari, Ibn al-Athir katika Nihaya, Nihayatu Gharib al-Hadith, An-Nihaya fi Gharib al-Hadith, Jalaluddin as-Suyuti kwenye kitabu chake hiki Al-Ibtida', Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahy 'anil-Ibtida'i, na wengineo, utakuta wanaarifisha bid'a kuwa ni jambo ambalo halikuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha likazuliwa.
Huu ni mwelekeo wa kwanza. Kwa mambo yote yaliyokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawachuoni hawa, linakuwa jambo hilo ni bid'a. Tumeelewana? Ishikeni taarifa hiyo. Mwelekeo wa pili, pia kuna kundi katika afadhil min ahli alilm, wanawachuoni bora katika watu ilmu, wao wanaona kwamba bid'a, wanawachuoni wenyewe labda niwataje kama nilivyotaja wale: Al-Imam Malik, Al-Baihaqi, At-Turtushi, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Az-Zarkashi, Ibn Rajab Al-Hanbali, Ash-Shunni, Al-Hanafi, Al-Shatibi, Al-Maliki, Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i, Ibn Hajar Al-Haytami Al-Shafi'i na wengineo. Wao wanaona kwamba bid'a ni kila lililozushwa katika ibada ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kila lililozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kila jambo ambalo limezushwa katika ibada, katika dini ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wao wakahusisha bid'a kwenye ibada na kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo lolote litakalozuliwa katika ibada, katika dini. Sasa wale wa mwanzo wale wanawachuoni wa mwanzo rahimahumullah, Allah warehemu na wasamehe makosa yao. Kadhalika hawa wanawachuoni wa pili, Allah warehemu awasamehe makosa yao. Wote ni wanawachuoni wetu. Hapa hakuna kwamba hawa ni wanawachuoni wa bid'a, hawa ni wanawachuoni wa sunna. Baadhi ya zallati ziko kwa baadhi ya wanawachuoni, si mahali pake kuyataja, lakini katika wanawachuoni wa Ahlus Sunna wote kauli zao zimepishana. Sasa wale wa mwanzo wanasema bid'a ni kile lililozushwa baada ya enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hiyo wakasema bid'a inagawanyika katika mambo yaliyozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo lililozuka ni moja katika ibada au katika wasaili za ibada au katika mambo ya kilimwengu. Lolote lililozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kilimwengu, katika mambo ya sheria, mambo ya ibada, mambo mengine, jambo vya amala mbalimbali, lolote lililozushwa hilo bid'a. Umeelewa? Kwa hiyo wao wakagawa katika yale mambo, wakayagawa. Kuna ambao wamegawa kwenye sehemu mbili na kuna ambao wamegawa katika sehemu tano. Kuna waliosema iko bid'a hasana na iko bid'a sayyi'a. Katika hayo mambo ya kilimwengu hayo yaliyozushwa, hayo mambo yaliyozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mazuri na yako mabaya. Wakagawa sehemu mbili. Kuna wengine kama Al-Izz ibn Abd salam sultanul ulama, yeye akasema yale yaliyozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote yanagawanyika katika sehemu tano. Ima itakuwa ni bid'a wajiba au bid'a makruha au bid'a muharrama au bid'a manduba mustahabba au bid'a mubaha. Akazigawa bid'a katika ahkamu taklifia al-khamsa, al-ahkamu taklifia zile ahkamu taklifia zile ambazo ni al-khamsa. Unaelewana? Kwa akagawa bid'a kwa kuwa kila lililozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa taarifu yake na wengine katika wanawachuoni, kila lililokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo ni bid'a. Kwa hiyo tazama, mfano Masahaba walikusanya Qur'an katika enzi za Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, wameikusanya. Hii ni bid'a wajibu, sababu limezuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Umar aliwakusanya masahaba katika swala ya tarawih nyuma ya imamu mmoja. Hii nayo ni bid'a mustahabba. Wakati wa Umar palifunguliwa magereza, ikawa watu wafungwa magerezani. Hii ni bid'a mubaha mathalan, mfano. Wakati fulani palizuka jambo fulani baya, hii ni bid'a muharrama. Kuna jambo fulani lilizuka katika wakati fulani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili halijafika kiwango cha uharamu, hii ni bid'a makruha. Akayagawa mambo katika upande huu kilugha tu. Katika hayo yako yale ya bid'a yanaitwa bid'a na wale wa kundi la pili, bid'a ya kikweli. Katika hayo yako ambayo wale watu wa kundi la kwanza la pili hawayazingatii kwamba ni bid'a kwenye maelezo yao. Kwa hiyo wale wakagawa uzushi uliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakaugawa katika mafungu kwa sababu ya taarifu walioegemea kwamba ni kila lililozuka baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushike taarifu ya Imam Nawawi rahimahullah aliposema albid'atu bikasri al-ba'i fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha akaendelea wa hiya munqasimatu ila hasanati wa qabihati. Bid'a kwa kasri ya ba, bikasri al-ba'i, kwa kasri ya ba, katika sheria kuzusha lile ambalo halikuwepo katika enzi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo bid'a inagawanyika kwenye hasana iliyo nzuri wa kabiha na iliyo mbaya. Umeelewana? Kwa hiyo wao kila kilichokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu utakwenda kuchagua mbele ya safari, kwamba hili sasa hili limeitwa bid'a min haythu lugha, kilugha, kwa mtazamo wa kilugha wao hii ni kilugha. Kwa hao wa mwanzo hii inakuwa ni kilugha, hii inaitwa bid'a, lakini kisheria si bid'a. Kwa hiyo ukiangalia maana hii aliyotaja Imam Nawawi rahimahullah ta'ala na maana waliotaja au Imam Nawawi na hao wenzake wengine, ukilinganisha na ile maana au taarifu ya wale kundi la pili, utaona hii iko akrabu zaidi na maana ya kilugha, iko karibu zaidi na maana ya kilugha. Lakini wao walichokifunga ni kuwa hicho kilichozuka kiwe ni baada ya enzi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo lazima maana ya bid'a kwao itakuwa pana na lazima mgawanyo utapatikana, lazima maana itakuwa pana, kama vile utakapokuwa umezungumza kuswali, watu waswali, wengine wakafahamu kwamba kuswali maana yake ni kuomba, ni maombi. Wengine wakafahamu swala kisheria, kwa maana ni vitendo maalumu, ibada maalumu yenye vitendo na kauli zenye kufunguliwa kwa takbira na kufungwa kwa salamu. Kwa hiyo tunapotoa hukumu baina ya hawa watu wawili walioelewa tofauti, hawa utakuta hukumu za tofautiana, haziwezi kuwa hukumu moja, kwa sababu wameelewa maana mbili tofauti. Yule kaelewa kwa maana ya upana zaidi, huyu kaelewa katika maana ya undani zaidi wa jambo lenyewe na uhakika wa jambo lilivyo. Kwa hiyo hukumu haiwezi kuwa moja, lazima hukumu itofautiana. Lakini katika makusudio ukitafuta kwa undani kabisa utakuta hawapishani katika taarifu hii ya bid'a, hawapishani kundi la mwanzo na la pili, kama tutakavyoona biidhnillah karim.
Ndio maana Imam Malik rahimahullah ta'ala, kwa kuwa yeye mwelekeo wake bid'a inapatikana katika jambo la ibada tu la dini, yani katika jambo la dini, sheria, haitaingia katika mambo mengine ya kilimwengu. Yeye imepokezwa kutoka kwake, Ibn Hazm amepokea kutoka kwake kama alivyotaja kwenye kitabu al-Ahkam. Kadhalika Imam Shatibi al-Maliki ametaja katika al-I'tisam na mahala mengine kwamba al-Imam Malik rahimahullah ta'ala amesema, na kauli hii imenakiliwa kutoka kwa au imepokewa kutoka kwa mmoja katika wanafunzi wa Imam Malik akiitwa Ibn al-Majishuni rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kauli hii mara kwa mara tunaisema. Imam Malik anasema, man ibtada'a fil islam bid'atan, mwenye kuzusha katika Uislamu bid'a yoyote, yaraha hasana, aliyoiona kuwa ni hasana, kuna bid'a hii ni hasana. Yani wewe wazusha bid'a kusema hii ni nzuri, hii ukaiona ni nzuri. Imam Malik anasema faqad zama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, basi hakika huyo atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala, katika ile risala na ujumbe aliopewa amefanya khiana. Kuna mambo hajayafikisha ambayo wewe ndio umeyazua sasa, au kuna jamaa yako aliyazua wewe ukaendeleza, basi utakuwa umeitakidi na umedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka anasema, al-yawma, hivi leo, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, wanaita mfungo tatu, mwaka wa 10 Hijiria, siku ya Ijumaa, baada ya sala ya alasiri, katika viwanja vya Arafat, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya ngamia wake. Aya hii ilishuka, akaambiwa hivi leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini, nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini. Anasema fama lam yakun yawmaidhin dinan, basi lolote ambalo halikuwa siku hiyo halikuwa dini, fala yakunu al-yawma dinan, halitakuwa hivi leo dini. Hilo haliwezi kuwa dini leo, kwa sababu mlango ushafungwa hapo, mambo yashakamilika. Kwa maneno haya ya al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, anaona kwamba bid'a iko katika jambo la dini tu au katika mambo ya kilimwengu pia. Anaona bid'a iko katika jambo la dini. Kwa maneno haya Imam Malik anaona bid'a katika dini inagawanyika au haigawanyiki? Haigawanyiki. Ukisema kwamba iko nzuri na mbaya, ukaigawa, ukaanzisha jambo ukaliona zuri, basi utakuwa umemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam na umemtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya tuhuma mbaya ya khiana. Na sisi tukubali sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Hakuna upenyo ameubakisha katika mambo ya kiibada, mambo ya dini, ila ameufafanua. Hakuna jambo lolote la kumkurubisha mtu, la kumweka karibu mtu na aljanna, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha kwa uwazi kabisa. Na hakuna jambo lolote ambalo litamweka mbali mtu na moto ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha, hakuficha kitu. Tumeelewana?
Sasa baada ya kuwa tumelielewa hili, kama ikiwa hili limeeleweka kwa uzuri kabisa, iko haja ya kuangalia taarifu ya watu hawa kwanza. Maana mara katika sehemu ya kwanza tumeangalia taarifu ya Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala kama ndio taarifu ya lile kundi la kwanza. Katika hili kundi la pili, taarifu ambayo wengi katika wao taarifu yao inarudi hapo, yani maneno yanatofautiana lakini maana yanakwenda huko, kama tulivyotangulia kusema, utakuta ibara mara nyingine za kuelezea jambo zinapishana, yule kaeleza hivi lakini maana ni moja, yule kaeleza hivi, mwingine kaeleza vile, lakini maana yao ni moja. Sasa taarifu ambayo inakusanya mwelekeo wa hili kundi la pili ni taarifu ya al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-I'tisam, kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 37. Yeye alipokuwa akielezea bid'a akasema bid'a tariqatun fi ad-din mukhtaraa. Tariqa ni mfumo au ni utaratibu uliozuliwa, utaratibu uliozuliwa katika dini. Sema kwa Kiswahili kilichonyooka, kuna neno kwa neno utapata ni njia au ni utaratibu katika dini wenye kuzuliwa. Kwa hivyo utaratibu au ni mfumo uliozuliwa katika dini, tariqatun fi din, akasema fi din, tariqatun fi din mukhtaraa, ni mfumo, ni utaratibu uliozuliwa katika dini. Tudahi at-tariqata ash-shar'iyya, unaofanana, tudahi kwa maana tumathilu wa tushabihu, unaofanana na mfumo wa kisheria. Umeleta mfumo na utaratibu, umeufumbua wewe, umeuzusha utaratibu fulani katika dini, sio katika mambo ya kilimwengu, katika dini umeuzusha utaratibu fulani na mfumo fulani katika dini. Mfumo wako huo uliouzusha unafanana na mfumo wa kisheria. Tutatoa maelezo hapa baada ya kuimaliza taarifu insha Allah. Yuqsadu min as-suluki alaiha, hukusudiwa katika kuufuata mfumo huo, katika kufuata na kuendea mfumo huo juu yake kuna kusudiwa nini? Almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala, kuendelea mno katika kumwabudu Allah hali ya kuwa, kwa maana umeleta jambo la ziada katika jambo la dini, ukaleta mfumo na utaratibu wa ziada ambao hakufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tariqatun fi din mukhtara'atun tudahi tariqata ash-shar'iyya yuqsadu min as-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi ta'ala. Kirudi katika taarifu ya al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala kuhusu bid'a, anasema bid'a ni tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi at-tariqata ash-shar'iyya wa yuqsadu as-suluk 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud, kwamba ni mfumo na utaratibu uliokuwa katika dini au ulikuwa umezushwa katika dini. Mfumo huu ukawa unafanana na mfumo wa kisheria na utaratibu wa kisheria, hukusudiwa kwa kufuatwa juu yake. Kwa wale wenye kufuata mfumo huo na utaratibu huo, wanakusudia kuendelea sana katika kumwabudu Allah jalla wa ala. Sasa iliposema tariqa, ukisema tariqa kwa maana ya as-sabil, at-tariqa wat-tariq was-sabil was-sunan, kwa maana moja. Kwa hiyo ukisema hivyo unakusudia kwamba jambo hilo linafanyika kama ndiyo mfumo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kufanya jambo Lakini hakukusudia kama ni mfumo, ameteleza akafanya kitu ambacho sicho alichokifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada fulani. Haambii kwamba amekuwa mubtadi, haambiwa kwamba akhta fulani, amekosea fulani, alichokifanya sio sawa. Lakini ukimfanya ndio mfumo sasa na ndio utaratibu, kwamba sasa hii bid'a, ndio alichokifanya ni bid'a, na mwenye kufanya hivi anakuwa ni mubtadi, hukumu ya ujumla atapewa. Lakini yeye mubtadi la, mpaka vipatikane vigezo, dhawabiti zile zitakazotimia, zikitimia hukumu itapitishwa. Lakini ni tariqa, jambo la kwanza, na tariqa yenyewe fi dini, kwa sababu watu huvumbua na kuzua katika mifumo mbalimbali. Kwa hiyo ukizua nje ya dini, hiyo itakuwa si bid'a. Umevumbua vitu na ukazusha vitu ambavyo si katika ibada, ibada za kimoyoni, ibada za kauli, za viungo na mingineyo katika haya mambo ya kiimani. Hukuzua katika uwanja huo, wewe umezua katika mambo ya kilimwengu. Kwa taarifu hii, hiyo sio bid'a, haingii katika bid'a. Tofauti na taarifu ya wale watu wa mwanzo, wao wanaona kwamba kila lililozushwa na kila lililokuja baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile tutakavyotoa maelezo kuhusiana na taarifu ya Al-Izz bin Abdussalam vile vile rahimahullahu ta'ala katika upande huu. Kisha pia akasema tudahi shar'iyya, mukhtara yenye kuzuliwa, kwa maana ilivuliwa haikuwa na asli, alafu inafanana na sheria na mfumo wa kisheria. Tudahi at-tariqa ash-shar'iyya, pia imekuja tudahi shar'iyya, kwa maana inafanana na mfumo na utaratibu wa kisheria. Na mudhadda katika sheria, ima uko katika asili ya lile jambo lenyewe, kwamba hilo jambo ulilolileta halipo kabisa katika sheria, au mudhadda katika sheria, kule kugongana na kukhalifiana sheria kunaweza kukawa katika kaifiyat, zile namna na hayat na vile vipambo vya utekelezaji wa lile jambo. Wewe watekeleza ibada kwa mfumo fulani na mtindo fulani ambao sio uliofundishwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba ibada hiyo iko, lakini wewe umeiwekea mfumo fulani na utaratibu fulani, kiasi ambacho mtu mwenye kutazama haraka haraka anaona kwamba hivi ndivyo sheria ilivyotuambia. Jambo lipo katika asili. Kama ni swala, tumeamrishwa kuswali, lakini wewe waiswali swala katika utaratibu fulani hivi, kana kwamba pale tulipoambiwa tusimamishe swala, basi tuliambiwa tuswali kama hivyo unavyoswali wewe. Ndio maana ya tudahi sharia. Tulipoambiwa tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukaleta mfumo fulani na mtindo fulani, kana kwamba tulipoambiwa ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, kana kwamba tulipoambiwa vile ndio hivyo unapofanya wewe. Yaani umeleta mfumo wewe unaofanana na mfumo wa kisheria, kwa kuwa wewe umebuni kitu fulani, kitu hicho kana kwamba ndio makusudio ya kisheria. Hiyo itakuwa ni bid'a tudhahi sharia. Kwa hiyo kule kufanana si lazima tuangalie asili ya jambo, bali tuangalie hata zile kaifiyati za kutekeleza jambo lile na hayati za kutekeleza jambo lile. Hili nitakuja kuliletea, nimezungumza kwa ujumla, nitalileta kwenye mifano hai insha Allah juu ya maneno yaliyotoka kwa wanawachuoni wa upande ule wa mwanzo, ambao wao kwenye msimamo wao wanaona kwamba bid'a inagawanyika katika hasana na sayyi, au inagawanyika kwenye vigawanyo vitano. Kwa hiyo taarifu ya al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala inahusisha uzushi katika jambo la dini na mifumo yake na taratibu zake. Haisemi kuwa ni kile lililozushwa baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa talibul ilmi anatakiwa awe na utaratibu Wa kutaamali maneno ya wanawazuoni, aangalie haya yanaafikiana wapi, yanapishana wapi, hapa pamekusudiwa nini na hapa pamekusudiwa nini, na hukumu yake itakuwaje kwenye hili na hili, na sikuvamia maneno. Ikawa kila siku watu wapishana kwenye maneno, huyu asema hivi, bid'a inagawanyika bwana, iko nzuri na mbaya bwana, sio kila bid'a mbaya. Kwa hiyo mfano mwelekeo wa wanawachuoni wa msimamo wa pili, mwelekeo wote unarudi kwenye hili. Hao kina Ibn Rajab, kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo, maneno yao yote yanarudi katika taarifu hii tuliyoitaja ya Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala. Kama vile ambavyo wanawachuoni wale wa msimamo wa kwanza tuliowataja, kauli zao zote zinarudi kwenye kauli ya Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala kwamba al-bid'a bikasri al-ba'i fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa qabihatin. Maneno ya al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Tahdhibu al-Asma'i wal Lughat. Al-Imam narudi tena kwa watu msimamo wa kwanza, Al-Imam Al-Izz bin Abd al-Salam Sultan al-Ulama, yeye pia na maneno kama hayo, anasema al-bid'atu fi'lu ma lam yu'had fi 'asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Unaona ibara kidogo zinatofautiana na Imam Nawawi, lakini maana yake ni moja. Bid'a ni kutenda lile ambalo halikuzoewa katika enzi na zama za mtume, yakatumia asri, katika asri ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya munqasimatun ila bid'atin wajibatin wa bid'atin muharramatin wa bid'atin mandubatin wa bid'atin makruhatin wa bid'atin mubahatin. Na hiyo bid'a ni yenye kugawanyika kwenye bid'a ya wajib au bid'a iliyo ya wajib na bid'a iliyo ya haramu na bid'a iliyokuwa imesuniwa na bid'a iliyo makruhu na bid'a iliyo mubaha. Asema watariqu fi ma'rifati dhalika, na njia katika kulitambua hilo, katika kulijua hilo. Utajuaje kwamba hii ni mubaha, hii ni wajiba, hii ni muharrama, hii ni makruha, hii ni manduba? Utaijuaje? Asema njia ya kulifahamu hilo, an tu'rada albid'atu ala qawaid ash-sharia, ni kudhihirishwa kuwekwa ile bid'a katika misingi ya sheria. Fa in dakhalat fi qawaid al-ijabi fa hiya wajib, ikiingia katika misingi ya kuwajibisha hiyo ni ya wajib. Wa in dakhalat fi qawaid at-tahrim fa hiya muharrama, ikiingia katika misingi ya kuharamisha hiyo ni ya haramu. Wa in dakhalat fi qawaid al-mandubi fa hiya manduba, na ikiingia katika qawaid na misingi ya mandub itakuwa ni manduba. Wa in dakhalat fi qawaid al-makruh fa hiya makruha, wa in dakhalat fi qawaid al-mubah fa hiya mubaha. Haya maneno ameyazungumza katika kitabu chake Qawaid al-Ahkam, kipo pia Qawaid al-Ahkam juzuu ya pili ukurasa wa 337. Kwa hiyo maneno ya wanawachuoni hawa, wao wanaona kwamba bid'a inagawanyika kwa vigawanyo hivyo, kwamba bid'a hugawanyika. Na hayo pia ndio aliyazungumza al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika khutba yake, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nar. Akasema wa kullu bid'atin dalala, hadha 'amun makhsus. Hadithi hii ni am yenye kuhusishwa. Wal murad ghalibu al-bid'i, asema muradi ni bid'a, ni aghlabu za bid'a, si bid'a zote. Qala ahlu lugha, kisha akasema wamesema watu wa lugha, Imam An-Nawawi rahimahullah, hiya kullu shay'in umila ala ghairi mithalin sabiq, hiyo bid'a ni kila kitu kilichofanywa juu ya usiokuwa mfano uliotangulia, pasi na kuwa na mfano uliotangulia. Qala al-ulama al-bid'atu khamsatu aqsam. Anaendelea An-Nawawi rahimahullah, wamesema wanawavyuoni bid'a iko katika mafungu matano: wajibatu wa mandubatu wa muharramatu wa makruhatu wa mubahatu.
Faidha, akaendelea kisha akasema, faidha urifa ma dhakartuhu, atakapojulikana yale niliyoyataja, anna alhaditha min al-aam al-makhsus, kwamba hadithi hii ni katika al-aam ambazo ni makhsus, wa kadha ma ashbahahu min al-ahadith al-warida, na kama hivyo ile iliyofanana hiyo hadithi katika zile hadithi zilizokuja, wa yu'ayyidu ma qulnahu, na linatilia nguvu lile ambalo tumelisema, qawlu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi at-tarawih, kauli ya Umar inatilia nguvu kauli ya Umar kwamba katika ambayo inatilia nguvu ni kauli ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu katika swala ya tarawih, ni'matil bid'ah. Wala yamna min kauni al-hadith 'aman makhsusan qawluhu kullu bid'ah muakkadan bikulli, wala hakuzuii kuwa hadithi ni 'aman makhsus kauli yake kullu bid'ah au kullu bid'ah, hali yakuni yenye kutiliwa mkazo, yenye kukokotezwa kwa kullu, bali yadkhuluhu at-takhsis ma'a dhalik, bali inaingiliwa na takhsis pamoja na hilo, ka kaulihi ta'ala tudammiru kulla shay'in. Maneno haya utayapata katika sharhi ya Nawawi ala Sahih Muslim, babu al-hathi ala sadaqa, kwenye juzu ya 6 ukurasa wa 393. Kwa hiyo atakutuambia al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala na juu ya ule msimamo alionao al-Imam al-Izz bin Abd salam sultanul ulama kwamba bid'a ni kila kilichokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye alipokuwa amesherehesha hadithi hii al-Imam an-Nawawi akasema watu wa lugha wanasema, utakujua kwamba yeye ameamini katika bid'a kilugha. Yeye anasema wakati akisherehesha hadithi hii akasema qala ahlu lugha, wamesema watu wa lugha, hiya kullu shay'in humila ala ghairi mithalin sabiq. Kwa hiyo utaangalia utaona kwamba taarifu ya Imam Nawawi na hukumu yake imejengwa juu ya bid'a kilugha. Ni kila jambo ambalo limefanywa pasi na kuwa na mfano uliotangulia. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi sio kila lililokuja tu, kwa sababu wao wanasema basi kila lililokuja itakuwa ni bid'a, kila jambo jipya lililokuja ni bid'a, bid'a, bid'a. Ndio mpaka akatolea mfano swala ya tarawih katika wakati wa Umar aliposema ni'mati bid'atu hadhihi, akatolea mfano hivi. Kwa nini? Kwa sababu wao hawaiarifishi bid'a sheria, wanaiarifisha bid'a kilugha. Mnanielewa ninachosema au tunakwenda mbali zaidi? Nadhani maneno yako wazi yanaeleweka. Kwa hiyo kuna mirengo miwili. Kwa lugha fupi naweza kusema kwamba kuna mirengo miwili. Mrengo ambao unaona ya kwamba bid'a katika dini au bid'a ni kile lililozuka baada ya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni kila jambo jipya. Na kuna ambao wanaona kwamba bid'a ni kuzusha kwenye dini tu, unazusha kwenye dini jambo ambalo halikufundishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, bid'a yagawanyika? Mrengo wa kwanza kwa ile taarifu walioitaja wanasema ndio. Ule mwelekeo wa kwanza ule, kwa vile walivyoiarifisha bid'a wanasema ndio bid'a inagawanyika. Inagawanyika kwa ima kwenye vigawanyo viwili au kwenye vigawanyo vitano. Tumewataja wanawachuoni wale wenye msimamo huo. Hapa mimi sikumtaja Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, pamoja na kwamba kuna kauli inanasibishwa na yeye kwamba albid'a darbatan. Sawa, tutataja kauli yake, alafu kwa nini sikumtaja katika kundi hili. Alafu kundi la pili ni kundi la hawa wanaosema kwamba bid'a ni ile ambayo imezushwa katika dini, sio kile kilichokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kile ambacho kimezushwa katika dini ambacho hajakifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unanielewa tofauti? Umeelewa? Bid'a ni kile kilichozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kundi la kwanza. Kundi la pili wasema hapana, bid'a ni kile ambalo limezushwa ndani ya dini, limezushwa ndani ya dini, tariqatun fi din mukhtara'atun tudahi tariqata ash-shar'iyya ويقصد السلوك عليها المبالغة في التعبد لله تعالى. Tumeelewana kwamba ni mfumo uliozushwa ndani ya dini. Sasa kwa mujibu wa haya niliyoyataja ni kwamba bid'a inagawanyika kwa upande wa kwanza, ile mrengo wa kwanza, bid'a inagawanyika kwenye vigawanyo hivi tulikitaja, na kuna kauli inanasibishwa na Imam Shafi rahimahullahu ta'ala kwamba anasema albid'atu bid'atan. Kuna kauli hiyo, bid'atun mahmudatun wa bid'atun madhmuma, kwamba kuna bid'a yenye kuhimidiwa, yenye kusifiwa na bid'a yenye kusemwa vibaya. Kutajwa bid'a hiyo, kutajwa vibaya. Fama wafaqa sunna, basi ile ambayo imeafikiana na sunna fahuwa mahmud, basi hiyo ni yenye kuhimidiwa. Wama khalafa sunna fahiya madhmum au fahuwa madhmum, na kile ambacho kimekhalifu sunna hicho ni chenye kusema vibaya. Haya yananasibishwa na Imam Shafi Muhammad bin Idris rahimahullah ta'ala. Ruwiya an Harmala ibn Yahya, yamepokewa kutoka kwa Harmala ibn Yahya ibn Abdullah at-Tujibi al-Masri rahimahullah ta'ala, mmoja katika wanafunzi wa Imam Shafi ambaye amefariki mwaka 243. Huyu ni katika wanafunzi wa Imam Shafi rahimahullah ta'ala, wa ahadu ruwati madhhabihi, na ni mmoja katika wapokezi wa madhehebu ya Imam Shafi rahimahullah, wa huwa min ashabi alwujuh. Harmala ibn Yahya bin Abdullah at-Tujibi ni katika ashabu alwujuh fi madhhab Shafi. Tumesoma katika Minhaj al-Talibin muqaddima nini maana ashabu alwujuh, eh? Na mara nyingine huwa anapokeka na masaili yeye kinyume na madhhab katika upande wa taasili na tafrii vile vile, kama anavyofanya al-Imam al-Muzani, kama anavyofanya Imam al-Muzani na wengineo, pamoja na kwamba kidaraja iko chini ya daraja ya Imam al-Muzani rahimahullah ta'ala. Mpaka alisema Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake, anasema ruwina an Abi Sulaiman al-Khattabi fi awwal kitabihi Ma'lam as-Sunan anna ashab ash-Shafi'i المتقدمين يعتمدون روايات المزني والربيع المرادي ما لا يعتمدون حرملة والربيع الجيزي ورحمهم الله. Anasema kwamba wenzetu tumepokezwa sisi katika kutoka kwa Abu Suleiman al-Khattabi katika mwanzo wa kitabu chake Ma'lam Sunan kwamba wale ashabu wa Shafi'i rahimahullah waliotangulia huwa wanategemea kwenye riwaya za Imam al-Muzani na Ar-Rabi' ibn Sulaiman al-Muradi kwa kiasi ambacho hawategemei katika zile riwaya za Harmala na Ar-Rabi' al-Jizi, Rabi' ibn Sulaiman al-Jizi, kwa maana martaba yeye iko chini. Sasa huyu bwana anapokea kwamba Imam Shafi rahimahullah ta'ala anasema al-bid'atu bid'atan, bid'a ni bid'a mbili, bid'a mahmuda wa bid'a madhmuma, mpaka mwisho wa maelezo kama nilivyotangulia kusoma maneno hayo. Habari hii ameitaja al-Imam Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya, pia imenakiliwa na al-Imam Al-Hafidh Al-Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari kwenye juzu ya 13 ukurasa wa 253. Maneno haya yanasibishwa na Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Sikumuingiza Imam Shafi katika kundi hili kwa sababu maneno haya yana dhaifu katika sanadi yake. Al-Imam Abu Nuaim alipotaja habari hii akamtaja katika sanadi yake Abdullah ibn Muhammad al-Atshi. Huyu bwana ni majhul hal, majhul hal. Na Al-Baihaqi ameitaja habari yake kutoka kwa Muhammad Musa al-Fadl, na huyu bwana hana tarjama yoyote, si upande wa jarhi wala taadil wala chochote, katajwa tu kwa vile vile ni mtu mastur. Lakini pia maneno haya yanapingana na msingi madhubuti wa Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ambao Ameuasisi na kualifu yeye mwenyewe katika baadhi ya vitabu vyake, kikiwemo kitabu Ar-Risala. Imam Shafi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Ar-Risala anasema man istahsana faqad shara'a, yoyote atakayefanya istihsan basi atakuwa ameweka sheria. Kwa maelezo inshallah mara nyingine katika ufafanuzi wa jambo la bid'a kuhusu suala la al-istihsan na hujjatul istihsan, je, ni jambo linafaa au halifai, ni nini maana yake? Na ameandika vitabu Ibtal al-Istihsan, nini maana yake, tutakuja kutoa maelezo insha Allah katika mahala pake. Kwa hiyo msingi huu ambao ameujenga Imam Shafi rahimahullah ta'ala katika kukataa jambo la istihsan unapingana na hili linalosema kwamba al-bid'a darbatan au bid'a al-bid'atu bid'atan, lakini pia unarudi kule kule katika bid'a ya maana ya kilugha na sio bid'a katika maana ya kisheria. Upande mwingine ni ule upande wa al-Imam Malik rahimahullah ta'ala na wengineo niliotaja kina Zarkashi na wengineo na kina Ibn Taymiyyah kwamba bid'a haigawanyiki kwenye hasana na sayyi'a, bid'a zote ni dhalala, kwa kuwa wao taarifu yao iko ndani zaidi katika maana ya kisheria, na wanasema kwamba bid'a haigawanyiki. Na miongoni mwa hao, na nitanukuu baadhi yao kauli zao. Kauli ya kwanza ni ile kauli ya Imam Malik rahimahullah ta'ala, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani Ash-Shafi'i yeye anasema fal bid'a, anafafanua jambo. Nitataja wanachuoni hawa wawili alafu nitahitimisha mazungumzo yangu. Anasema Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari kwenye mlango babu al-iqtidai bi sunani Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema fal bid'atu fi urfi ash-shar'i, bid'a katika urfu ya kisheria, ada ya kisheria au katika taarifu ya kisheria, madhmumatun, bid'a ni madhmuma, yani yenye kusema vibaya, hutajwa kwa ubaya, hakuna bid'a nzuri. Bikhilafi lugha, kinyume na bid'a kilugha, kinyume na bid'a katika lugha. Fa inna kulla shay'in uhditha ala ghairi mithali yusamma bid'atan, kwa sababu katika lugha kila kitu kilichozushwa basi na kuwa na mfano hicho kinaitwa bid'a, sawa kana mahmudan au madhmuman, ni mamoja kitu hicho kimekuwa ni chenye kusema vizuri au chenye kusema vibaya. Huyo ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala al-Hafidh. Yeye anaona kwamba bid'a katika urfi ya kisheria ni mbali na katika lugha ni mbali, na bid'a katika sheria zote ni madhmuma. Hakuna hata mmoja aliyesema kwamba bid'a katika sheria na katika dini ni nzuri, hakuna. Kadhalika katika Fathul Bari hiyo hiyo kwenye babu ma yukrahu min at-ta'ammuq wat-tanazu'i wal-ghuluwi fi ad-din wal-bid'i, kwenye juzuu ya 13 ukurasa wa 340 anasema wa amma al-bid'a fa huwa jam'u bid'atin, na ama neno al-bid'u nalo ni wingi wa neno bid'a, wa hiya kullu shay'in laysa lahu mithalun taqaddama, nayo ni kila kitu ambacho hakikuwa na mfano uliotangulia. Fayashmalu lughatan ma yuhmadu wa yudhamu, bid'a inakusanya katika lugha kile ambacho huhimidiwa, yani hutajwa kwa uzuri, na kile ambacho hutajwa kwa ubaya. Wayakhtassu, na inahusika, yani inakuwa khas fi urfi ahli shar'i bima yudhamu, inahusika bid'a katika urfi ya watu wa sheria kwa kile ambacho husema vibaya. Wa in waradat fil mahmudi fa'ala ma'naha al-lughawi, basi ikija bid'a katika ile maana ya kuwa yenye kusifiwa, basi ni juu ya ile maana yake ya kilugha. Ukiona mtu asema hii bid'a nzuri, ni'matul bid'a hadhi, anakusudia kilugha, hakusudii bid'a kwa maana ya kisheria. Yani maneno haya kama lao mtu anayaelewa, basi mzozo nao utakuwa umeishia hapo. Lakini kama maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala hayaeleweki, hayafahamiki, ndiye labda kazungumza kielimu sana, wengine wakashindwa kuelewa maneno ya Imam Ibn Hajar Al-Haytami Ash-Shafi'i yako wazi sana. Ibn Hajar al-Haytami utakumjua ni katika wanawachuoni wakubwa mutaakhirin, katika ulama al-mutaakhirin katika madhhabi ya Shafi'ia. Alikuwa yuko Makka pale. Yeye ndio mwenye kitabu kinachoitwa katika vitabu vya fiqh, ana vitabu vingi, lakini kitabu chake maarufu ni kile kinachoitwa Tuhfatul Muhtaj, ambayo ni sharhi ya Al-Minhaj, Minhaj at-Talibin al-Imam an-Nawawi. Minhaj at-Talibin wa Umdatul Muftin ya al-Imam an-Nawawi imeshereheshwa kwa shuruhati nyingi mno, lakini katika shuruhati zilizokuwa zimepokewa sana na kukubalika ni Tuhfatul Muhtaj ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i. Na katika wakati wake mtu ambaye alikuwa ni qarini, mtu ambaye analingana naye katika hilo ni al-Imam ar-Ramli mwenye kitabu kinachoitwa Nihayatul Muhtaj, ambayo vile vile ni sharhi ya al-Minhaj. Watu wa Makka na sehemu za na Iraqi na watu wa sehemu za al-Yaman, Mashafiia wa maeneo haya, wao walikuwa wakifuata rai na mielekeo ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami. Watu wa Misri na sehemu nyingine katika Shafiia walikuwa wakimfuata al-Imam ar-Ramli katika kitabu chake Nihayatul Muhtaj na masaili mengine, lakini ndio mwenye kitabu Az-Zawajir na vinginevyo, ala Tuhfatul Bari, amesherehesha Sahih Bukhari. Huyu Ibn Hajar al-Haytami ana kitabu chaitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya na Al-Fatawa Al-Kubra, anavyo vyote alhamdulillah, vitabu vinapatikana madukani na viko katika maktabati zetu. Sasa huyu Ibn Hajar ambaye ni mshafi, si mwanachuoni wa Kiwahabi kwamba huyu hajaelewa hii kullu kulli au kullu kulliya au kullu juz'iyya, hawaelewi. Yani kama mtu anawatia ujinga watu kwa sababu ana vijimisemo viwili vitatu kwenye mantiki asiyoielewa, ana vijibara ibara. Elimu ya mantiki si kwamba mtu eti kaielewa amekuwa katika watu kweli kweli ahli kalam, hamna chochote, wana vijibara vidogo vidogo tu, sawa. Ataka kujadili pale kullu kulliya na hii juz au juz'iyya, mwambieni bana hivi, kutaka kuwadanganya watu wasiofahamu. Inaonekana kama kilichozungumzwa ni kitu cha elimu kubwa ya maana kweli kweli, kumbe hakuna kitu cha maana. Yufaku anhu man kufik kutila al-khamis. Sasa anasema hivi, wakati alipokuwa akisherehesha kauli ya Umar radhiallahu anhu, al-Imam Abu al-Abbas Ahmad bin Muhammad bin Ali ibn Hajar al-Haytami al-Makki ambaye amefariki mwaka 974 kwenye karne ya 10, anasema alipokuwa akisherehesha kauli ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, wa qawlu Umar radhiyallahu anhu fi salati tarawih, na hili na kauli ya Umar radhiyallahu anhu katika swala ya tarawih au kuhusu swala ya tarawih. Umar aliposema radhiyallahu anhu, ni'mati bid'atu hii, bora ya bid'a, bid'a iliyo bora ni hiyo. Umar aliposema maneno haya, arada albid'ata al-lughawiyya, alikusudia bid'a kilugha. Ile taarifu ile ya bid'a inaletwa kilugha, ndio maana ya maneno ya Umar. Bid'a kilugha ni nini? Ni kile jambo lililozushwa ambalo bila ya kuwepo mfano uliotangulia, bila ya kuwepo mfano uliotangulia. Sawa. Kwa hiyo haya maneno ya Umar yanakusudia ile maana ya kilugha, kwa maana atakwambia yachukueni maneno ya Umar kwa maana ya watu wa lugha wanavyoelezea bid'a, kwamba ni jambo lililokuja pasi na kuwa na mfano, ichukulieni hivyo. Wa huwa, na hiyo maana ya kilugha, mali ile ambalo au lile jambo ambalo fuila ala ghairi mithali, limefanywa pasi na kuwa na mfano.
Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, qul, sema Muhammad, ma kuntu bid'an, sikuwa mimi ni wa mwanzo, sikuwa mimi ni kiroja, sikuwa mimi ni mpya, mina rusul, katika mitume, mimi si mtume wa mwanzo. Anasema walaysat bid'atan shar'iyyatan, na si bid'a kwa ile maana ya kisheria. Usichukulie kwamba bid'a hii katika maana ya kisheria kwamba Umar amezua jambo katika dini ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msichukulie kwa maana hiyo. Hakukusudia laysat bid'atan shar'iyya, haikuwa bid'a kisheria, kwa maana makusudio ya Umar radhiyallahu anhu, hakukusudia maneno yake, hakukusudia kwamba hii ni bid'a kwa maana ya kisheria, kwa jambo hili halikufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msichukulie hivyo. Fa inna albid'ata ash-shar'iyya dalalatu kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bid'a katika sheria, kisheria, ukileta taarifu ya bid'a kisheria, basi bid'a zote ni dhalala. Unaelewa ninachosema? Ukileta taarifu ya bid'a kisheria, fa inna albid'ata ash-shar'iyya, kwa sababu hakika bid'a kisheria dalala kama qala sallallahu alayhi wasallam, ni upotevu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman qassamaha min al-ulama ila hasan wa ghayr hasan, yeye anapita katikati, kwa sababu hapo wakina Imamu Nawawi washapita. Imamu Nawawi amefariki mwaka 628, 676, 676. Ibn Taymiyyah ni 728. Kwa hiyo wanawachuoni wale washapita, wakina Ibn Taymiyyah, wakina Al-Izz bin Abd Salam, kina nani, wote washapita. Wale wote waliosema kwamba bid'a yagawanyika washapita, na wale waliosema kwamba haigawanyiki pia wamepita, wametangulia huko nyuma. Bali hata kina Imam Suyuti pia washapita, na Suyuti amefariki mwaka 911, huyu amefariki 974. Baina ya kufariki yeye na Imam Suyuti kuna miaka 63. Umri wa mtu, bali ulikuwa ndio umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 63. Sasa amesoma kauli zote za wale waliotangulia, hawa wasema yagawanyika, hawa haigawanyiki. Wanakusudia nini? Anasema wale walioigawa hiyo bid'a katika maulama kwenye hasan na ghairi hasan, kwamba nzuri na isiyokuwa nzuri. Fa innama qassama albid'ata al-lughawiyya, hakika hapana vingine, aliyegawa amegawa bid'a kilugha, amegawa bid'a katika maana ya kilugha. Wa man qala kullu bid'atin dalalatun, na aliyesema kila bid'a ni upotevu, famaanahu albid'atu ash-shar'iyya, maana yake ni bid'a kisheria. Kwa hiyo tuangalie, wewe wakusudia bid'a kilugha kisheria, mpaka useme yagawanyika, wakusudia kilugha kisheria. Na useme haigawanyiki, wakusudia kilugha kisheria. Mfahamu? Yeye anasema wale wanawachuoni, kwa sababu wewe na yule na yule pengine mna mtazamo tofauti, hamjawaelewa hawa wanawachuoni. Hawa wanawachuoni hawagongani kwenye jambo lao, na tutaona tatbiki ya maneno haya. Pengine wewe hukuelewa ukaanza kuleta mzozo, ukaona kama kwamba wao wanachuoni wako kama wewe katika jambo lako. Hawako kama wewe. Wale waliogawa walikusudia bid'a katika lugha, na wale ambao wasema bid'a haigawanyiki na hii kullu ni kullia na ni amma na imebaki katika asili yake, wanakusudia bid'a ya kisheria. Hapa hapatoki kitu kwenye kullu hii, hakitoki kitu hata kimoja. Wanakusudia bid'a katika sheria kwa au kama ya kisheria, kwamba kila kitakachozuliwa katika dini baada ya aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, kila kitakachozuliwa baada ya pale, basi hicho kitakuwa ni uzushi, kama hakijapata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna mambo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatolea muongozo yakafanyika baada ya kufariki kwake, na waliofanya ni masahaba.
Hayo haingii katika bid'a kwa sababu yameelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhrijul yahud na mfano wa haya. Sawa. Sasa anaendelea anasema, ala tara, je huoni anna sahaba wattabi'ina lahum biihsani, kwamba masahaba na wenye kuwafuatia hao masahaba kwa wema, ankaru adhana lighairi salawati alkhams, wameipinga adhana kwa zisizokuwa swala tano. Hivi huoni kwamba masahaba na waliowafuatia masahaba kwa wema, ambao ni tabi'ina waliokuja baadaye masahaba ambao wamewafuatia masahaba kwa wema, hivi huoni kwamba wao wameipinga adhana? Adhana jambo la kheri, jambo zuri kabisa. Kwani adhana ni kheri au sio kheri? Kheri. Unawaita watu kwenye jambo la kheri. Sasa wameipinga adhana katika zisizokuwa swala tano, kaliidaini, kama vile kuadhini katika swala za Idi mbili, ukaadhini katika swala ya Eid al-Fitri, ukaadhini katika swala ya Eid al-Adha, ukaadhini. Jambo hili limepingwa, halikubaliki. Wa in lam yakun fihi nahyun, ijapokuwa hakupatikana ndani yake katazo, hakuna katazo maalum kwamba adhana katika swala ya Idi bid'a, hakuna maneno hayo, hakuna, hairuhusiwi kuadhini katika siku ya swala, katika swala ya Idi, msiadhini katika swala ya Idi, hakuna aya wala hakuna hadithi. Na ndio maana sisi na wale tunaotofautiana katika jambo la bid'a sote tukubaliana kwamba kuadhini siku ya Idi ni bid'a na adhana ni jambo la kheri. Na nyinyi mnafungua mlango kwamba lakini basi jambo la kheri wefanya maadamu halipingani na sheria. Kwani adhana yapingana na sheria? Yapingana na sheria kwenye upande upi? Sasa tuonyeshe upande ambao adhana yapingana na sheria katika upande huo. Tutakuonyesha katika hilo jambo lako unalofanya upande huo huo ndio unapingana na sheria. Unanielewa ninachosema? Uweza kulingania jambo ukalifanya kusema hili ni jambo la kheri bwana, halipingani na sheria. Na Mtume swalla salam katika utaratibu wake ni kukubali kila jambo la kheri, maadamu jambo ni zuri analipokea. Sasa hii ni kheri. Tunakwambia na katika kheri pia ni adhana. Adhini kwenye swala ya jeneza, watu watakuswali maiti, adhini watu waje waswali, adhini katika swala ya istisqa, kuomba mvua, kuomba manyeshelezo, adhini katika swala ya kupatwa jua au kupatwa mwezi, adhini siku ya Idi na ukimu, Idi al-Fitr, Idi al-Adha, adhini kwa sababu wewe bingwa wapenda na uwezo mkubwa sana wa kujua, na wajua mantiki, wajua kullu kulli, wajua kullu juz'iyya, wewe wazijua zote hizo, kuna wasiwasi. Leta haya, zusha. Ibn Hajar anasema hivi, huoni kwamba masahaba na tabi'in wamezipinga adhana katika isiyokuwa swala tano, kama vile kuadhini katika Idi mbili, ijapokuwa hakukupatikana katazo lolote. Sasa unaponiambia lete dalili ya wazi basi ya kwamba hii haramu, wewe unayo nasi ya kuonyesha kwamba adhana ni haramu, mbona uadhini? Yani al-Imam Ibn Hajar amefunga hili jambo, lakini wao walivyo sasa haya maneno kama vile hawajawahi kuyaona hata siku moja, hataki kuyasikia. Okay. Maneno ya Kiwahabi sawa eh? Akaendelea hakutaja hilo pekee yake, akasema wakarihu istilama ruknaini shamiyain, na wakaona makruhu, wakachukia kuzigusa kona mbili za upande wa Sham katika Al-Kaaba. Al-Kaaba ina kona nne na pembe nne. Kuna pembe mbili au kona mbili ziko upande wa Al-Yaman zinaelekea upande wa kusini huku, na pande mbili zinaelekea upande wa kaskazini zinaelekea upande wa Sham. Kwa hiyo iliyokuwa katika sunna, ukifika katika Ar-Ruknu al-Yamani, upande ule wa Al-Yaman, kona ya kwanza ile, Katika mzunguko wako ukifika kwenye kona ya kwanza inayoelekea upande wa Yemen, pale ni sunna kupagusa pale, wagusa, na kama hukuweza kugusa wapita tu, lakini kuanzia pale dua yake wanasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mpaka ufike kwenye kona nyingine yenye Hajarul Aswad. Pale utakiwa ukabusu ile Hajarul Aswad. Hukuweza kubusu, utagusa, utashika pale. Hukuweza basi utatoa ishara. Na pale ndipo tawafu inapoanzia. Ukizunguka hivi ukija tena moja tayari ukifika pale katika Hajarul Aswad usawa ule. Hivyo hivyo tawafu mizunguko 7 inaanza pale na kukamilikia pale. Sasa hizi kona mbili, hii kona ambayo katika upande wa Yemen, kona ya kwanza na hii ya pili, hizi ndizo ambazo huguswa, istilam inafanyika pale. Lakini hizi za upande wa Sham ambazo zimezungukwa na hijri ya Ismail, hizi hakuna kitu hicho. Kwa hiyo wewe ukienda kugusa pale utakuwa unafanya jambo la bid'a. Masahaba na tabi'in wanaona kwa makruhu. Sasa ukikatazwa sio ukasema leta haya, leta hadithi, ile jambo halipo, kwa sababu lau ingelikuwa ni kheri angeifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ingelikuwa ni kheri wangeipokea masahaba. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau ingekuwa ni kheri ungetangulia sisi. Tumefahamu? Kwa hiyo pia wakachukia hilo. Kadhalika wassalati akiba as-sa'i baina as-safa wal marwa qiyasan ala at-tawafi, wamechukia masahaba vile vile kuswali baada ya kufanya sa'i kati ya Safa na Marwa kwa ajili ya kufanya kiasi juu ya tawafu. Ukisema mbona baada ya tawafu pale tukimaliza tawafu tuambiwe tuswali katika makamu Ibrahim. Haya imekuja kutuhimiza hilo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwa vitendo, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili pale baada ya kumaliza tawafu. Basi fanyeni mahali pa kisimamo cha Ibrahim ni mahali pa kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali pale rakaa mbili. Rakaa ya kwanza akasoma Al-Fatiha na suratu Al-Kafirun. Rakaa ya pili akasoma Al-Fatiha na suratu Al-Ikhlas. Ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ulipotoka pale kwenye tawafu ukaenda kwenye sa'i, baada ya kumaliza zile sa'i Safa baina saba baina Safa na Marwa, ukataka kuswali rakaa mbili, waambiwa hapana. Sasa mbona kule kwenye tawafu tulifanya? Sasa kwani swala ina ubaya gani? Swala si kheri. Waambiwa hapana. Hakuna aya wala hadithi iliyokataza kwamba msiswali baada ya sa'i baina ya Safa na Marwa, hakuna. Lakini si katika mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sivyo walipopokea masahaba. Ukifanya utakuwa umeleta bid'a kisheria, katika maana ya kisheria. Akaendelea, wakadha ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam, na kama hivyo yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya katika wakati wake, lakini si kwamba hakuyafanya, maa qiyami al-muqtadi, pamoja na kupatikana lenye kuhukumilia, lenye kusababisha, lenye kupelekea hivyo, sababu ya kulifanya ilikuwepo. Yakunu tarkuhu sunnatan, basi kutakuwa kuacha kwake pia ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha, hakufanya hivi katika jambo hili, hakufanya hivi. Sababu ya kufanya ilikuwepo au haikuwepo? Ilikuwepo. Hakugusa kwenye kona hii ya Al-Kaaba, hakugusa hapa. Kulikuwa na sababu iliyopelekea hivyo. Sababu ilikuwepo kugusa. Kama hakuna katika Al-Kaaba kitu chochote kilichohamwa, Kaaba yote ni tukufu. Kwa nini hakuadhini siku ya Eid? Sababu ya kuadhini ilikuwepo, kwa sababu inatakiwa jamaa kama ilivyotakiwa jamaa katika swala nyingine. Lakini kwa nini hakuadhini? Sababu ilikuwepo, lakini hakufanya, kuonyesha kwamba sheria ni kutokufanya. Ikiwa sababu ya kulifanya jambo hili ilikuwepo, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha nahwu? Kwa nini? Hakukuwa na sababu ya kujifundisha nahwu, hakukuwa na sababu hiyo. Au utausema ilikuwepo?
Sote tukubaliana kwamba lahni katika lugha ya Kiarabu ilikuja kuanza baadaye. Kwa hiyo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwepo sababu. Taalifu al-kutub, kuandika vitabu, kulikuwa na sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huyu hapa. Kwa sababu mustalah ya hadithi ya nini? Na nisome elimu ya mustalah al-hadithi mimi nijue ya nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huyu. Wataka sanadi ya nini wewe? Kujua kwamba kuna tadlisi, kujua kwamba watafuta nini? Kwa sababu hakukuwa na sababu. Mmenifahamu? Kama vile ambavyo hakukuwa na sababu ya kusomeshwa nini nahwu, hakukuwa na sababu ya kusoma sarfu, wala kusoma usul fiqh, wala kusoma kuandikwa vitabu vya fiqh, wala kuandikwa vitabu vya usul tafsiri, kwa sababu kile ambacho hakikupatikana, yani kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwa watu ili wajue nahwu hakikuwepo. Tayari watu wajua, kama vile ambavyo wajua, ushazungumza watu washaelewa, wakina Abu Jahli, wakina Abu Sufyan, wakina Al-Walid bin Mughira, makafiri na wale waliosilimu baadaye, hata wale masahaba wote wanaelewa kwamba hii hapa hii ni amun urida bihi al-khusus. Washaelewa kwamba hii ni amun makhsus, washaelewa kwamba hii ni khas, kwamba hii ni qadiyatu ain la mafhuma la, kwamba washaelewa, hawahitaji hizo unazotaka wewe. Umenifahamu? Kwa hiyo muktadha au muktadha lenye kupelekea hilo halikuwepo. Kwa hiyo usiulize hivyo, kama ndio hivyo basi kusoma sarfu bid'a, hujaelewa. Hujaelewa. Sasa wawaje shekhe wewe wakati hujaelewa? Usimama vipi mbele za watu wasema kweli kweli wakati huelewi mambo? Mimi nanasihi kwamba uchukue maneno haya ya Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami na maneno ya wanachuoni wengine, yaweke vizuri, uyasome vizuri taratibu, utaelewa. Kusanye, fanye bahthi kuhusu bid'a ni nini, kilugha, kisheria, wametofautiana wapi, wameafikiana wapi, na maelezo ndio utaelewa. Kinyume cha hivyo utakuwa wawadanganya watu, wajidanganya nafsi yako na utawadanganya watu wengine. Kwa hiyo muktadhi ulikuwepo na hakufanya. Wa fi'luhu, anaendelea sasa, asema wakadha ma tarakahu sallallahu alaihi wasallam, na kama hivyo yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, maa qiyami almuqtadi, pamoja na kupatikana muktadhi lenye kupelekea, pamoja na kusimama lenye kupelekea, yani kupatikana, yakunu tarkuhu sunnatan, kunakuwa kufanya kwake ni sunna, wa fi'luhu bid'atan madhmuma, na kunakuwa kule kutenda kwake ni bid'a yenye kusemwa vibaya. Ukalifanya jambo aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio ukaliacha sababu ilikuwa kulifanya jambo hilo katika wakati wake ili kuwepo, hakufanya. Kuacha jambo hilo vile vile ukaendelea kuliacha jambo hilo ni sunna, na kulifanya inaitwa bid'a. Wa kharaja biqaulina ma'a qiyam al-muqtadi fi hayatihi, na imetoka kwa kauli yetu, kule kusema kwetu, pamoja na kupatikana lenye kuhukumilia katika uhai wake, ikhraju yahudi, kuwatoa mayahudi katika jaziratul Arab. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwatoa. Ijlaa ya kwanza aliyofanya, aliwatoa Bani Quraidha pale wakahamia Khaybar na wengineo katika Mayahudi aliwahamisha tu pale, lakini ndani ya jazira walikuwepo. Muktadhi wa hilo haukuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa jam'u al-mushaf, na kukusanya msahafu mahali pamoja, muktadhi wa hilo haukuwepo. Sababu yenye kupelekea hilo haikuwepo. Bado Qur'ani ilikuwa inashuka. Allah anafuta analolitaka na alithibitisha analolitaka, anamsahulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam analolitaka, pamoja na kwamba ilikuwa imehifadhiwa katika sehemu mbalimbali, lakini jamu ya sehemu moja hilo halikuwepo. Wama tarakahu liwujudi almani', na lile aliloliacha kwa kupatikana kizuizi. Pengine jambo sababu ya kulifanya ipo, lakini kuna kizuizi kinachomzuia. Kajtimai alijtimai litarawih, kama kukusanyika kwa ajili ya swala ya tarawih. Fa inna almuqtadi tam yadkhulu fihi adamu almani', kwa sababu lenye kupelekea lililotimia utaingia ndani yake kutokuzuiwa. Fa inna almuqtadi at-tamma, Kule lenye kuhukumilia lile lenye kutimia lile, yadkhulu fihi adamu al-mani. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake sababu ya kufanya ilikuwepo na alitaka kufanya, lakini kulikuwa na kizuizi kimemzuia. Miongoni mwa vizuizi hivyo ni kuacha kwake kuswali swala ya tarawih kwa kuogopea isije ikafaradhishwa. Maneno haya ameyatamka yeye sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo kama haya, sababu ikiondoka baada ya kufa yeye, kulifanya jambo lile, ikiwa kile kizuizi kimeondoka, haitwi bid'a, itaitwa ni sunna. Na ikiitwa bid'a fa min haythu lugha tu, basi ni kwa upande wa kilugha tu, ni kilugha tu. Na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ana maneno mazuri kabisa katika kulifafanua hili kwenye Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, tutakuja kuieleza insha Allah kwenye darasa nyingine. Na ndio maana muda umekwenda sana, lakini nilikuwa nataka nipige mifano sasa ya hawa wanawachuoni wa kundi la kwanza, namna walivyoyakemea maneno mambo ambayo sisi tunayaita ni kheri kwa mtazamo wetu, lakini wao wameita ni bid'a dhalala, wameita kuwa ni bid'a dhalala, ibada. Yani katika hukumu wanaafikiana na wanawachuoni wa kundi hili la pili. Kwa hiyo walipozipa hukumu bid'a kwamba hii ni mustahaba, hii ni au manduba, au hii ni mubaha au kadha, ukiangalia mara nyingi ni katika mambo ya kilimwengu au ni baadhi ya wasaili ambazo wamezitaja. Lakini katika ibada na katika mambo ya kisheria moja kwa moja wanaelekeza kwamba hiyo ni bid'a dhalala. Sasa kisawasawa tusiendelee kwa leo, inshallah tabii tuendelee kwenye darasa yetu ya kesho, tubaki hapa. Maana ilikuwa makusudio yangu mimi leo nizungumze bid'a ya kilugha na kisheria, na wapi wanaochuoni wamepishana na sababu ya kupishana kwake na hukumu juu ya jambo hilo, kauli iliyo na nguvu au ufafanuzi wa kauli hizo, alafu pia vile vile kupigia mifano au na vigawanyo vya bid'a. Je, bid'a inagawanyika haigawanyiki? Waliosema inagawanyika kwa mtazamo upi? Waliosema haigawanyiki kwa mtazamo upi? Na mifano ya wale wanaosema bid'a inagawanyika, namna walivyokuwa wakihukumu mambo, au kina Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, Al-Izz bin Abd Salam, Abu Shama al-Maqdisi na wengine wakina al-Imam Suyuti, kina Taqiyuddin Muhammad bin Ali ibn Daqiq al-Eid rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, wana maneno mazuri yanaungana mkono na huu msimamo ambao sisi tumesimamia juu ya suala la bid'a. Wa ila maneno haya yalikuwa yanahitaji ufundi zaidi na uhodari wa kulizungumza jambo hili kwa ufundi sana ili ieleweke. Na ninaamini kwamba watu wakielewa bid'a ni nini hawatawasikiliza tena masheikh wa kizushi, yani hawatakubalia kwamba huyu mbabaishaji huyu shehe huyu hajaelewa huyu, maana atamwona mbona shehe mimi nimeelewa, mbona shehe hajaelewa, sikiza shehe hajaelewa. Sasa kwenye hayo tukasemaje bid'a? Unasema kila kitu bid'a, mbona mpandi punda? Utakuwa wewe shekhe ni shekhe wewe, umeelewa? Umeelewa taarifa ya bid'a? Hujaelewa. Siku hizi hawasemi sana hivyo, lakini wengine wanaibuka wanasema, wasahau. Alhasil inshallah darasa litakuja itabidi tuendeleze hapa tuliposimamia. Tuanze nyuma kidogo tuendelee tumalizie kwenye suala hili. Likieleweka hili basi tutakapokwenda ni sahali. Nasallallahu at-tawfiq was-salam. Naam. Maiki hakuna. Useme ulimuelewa.
Mimi nilivyoelewa kwa jinsi ulivyotuelewesha, jazakallahu khair, kuna talbisi hapo watu wanatuchezea katika upande wa hiyo bid'a, kama ulivyotolea mfano wa swala. Sawa, ikawa wewe unazungumza watu wa swali, Lakini ikawa unakusudia watu wasali waombe dua, alafu huko tunafahamu kusali kwa maana ya kisheria. Sasa kwenye kutilia mkazo hapo au kuniweka sawa zaidi, mchezo kama huo unaona kama wanatuchezea katika upande wa sunna. Yaani inazungumzwa sunna, halafu yeye anakusudia sunna kwa maana mauthiba fa'iluhu, alafu huku kuna taswira fulani na anaitengeneza kwa Waislamu kwamba sunna hii kwa maana si lazima ufanye.
Ndio sasa hilo ndio maana sisi tukimaliza bid'a tunazungumza sunna. Yaani katika nilizungumza jana kwamba katika tutakayozungumza fasli ya pili katika mazungumzo yetu ni suala la as-sunna. Sunna ni nini? Sasa sunna ina vigawanyo pia, na hili sitachukua siku ngapi hata sielewi, lakini sunna alqawliya, as-sunna alfi'liya. Hapo kwenye alfi'liya pana maelezo, alfi'lu aljibili, alfi'lu aladi, alfi'lu fi al-umur ad-dunyawiyya, alfi'lu katika khawariq al-ada. Hiyo sunna au as-sunna alfi'liya ambayo ni katika alfi'lu aljibili, iko ambayo ma lahu silatun bil ibada wa ma laysa lahu silatun bil ibada, na mfano wa vitu kama hivyo. Kuna ambazo ziko ndani ya ibada, nyingine kabla ya ibada, nyingine baada ya ibada, nyingine ni wasaili za ibada. Sasa mtu kufahamu vitu kama kwa tutafahamisha. Alafu biidhnillah tutazungumza as-sunna at-taqririyya, pia ni mlango na uchochoro unaopitia hapo. Alafu kuna sunna at-tarkiyya, sunna ya kuacha yale aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuacha ambayo hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sababu ya kufanya ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, ndio as-sunna at-tarkiyya, kuitolea maelezo hiyo. Kwa tukimaliza hapo, jambo pengine litakuwa limeshaanza kung'aa. Tutakwenda katika swala ya ibada. Ibada ni nini? Kwa kuna mtiririko huu. Haya tunayozungumza Allah atie tawfik, lakini katika ambayo niliandika siku nyingi, na kitabu niliwahi kukiandika mimi siku nyingi, nilikita al-awasim mimma fi as-sa'iqati al-muhriqati min al-qawasim. Juzi nilikuwa nikiangalia angalia, maana niliandika afu nikiweka, nikiandika wakati niko Madina. Nikaangalia nikakuta nimeandika tarehe, nimeandika kwa mkono, ilikuwa ni tarehe 23 Ramadhani mwaka wa 1423 Hijiria, yani mwaka 2003. Sasa hivi ni miaka 21 Hijiria. Kaangalia kuna maneno ya maana na kawaidi za maana nilizoziandika. Kwa haya ninayozungumza nimeyatoa huko. Kwa natarajia insha Allah kama ukikamilika mukhtasari huu basi utakuwa wenye kunufaisha katika mlango wake biidhnillah alkarim. Itakuwa kitabu utakichapisha biidhnillah. Lakini majibu ya kitabu kinachoitwa As-Sa'iqatul Muhriqa cha Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhani. Ni kitabu unakitegemea sana sana. Ukiwasikia wakizungumza mashehe hao wa kisufi wakipita pita mara nyingi wanapita mule mule. Sasa kuna haja ya kuwapatiliza mule wanapopita, kuangalia wanapita sahihi au si sahihi. Kwa hiyo biidhnillah alkarim, wacha tuende nayo maelezo haya hatta yatabayyana alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Naam.
Wanazungumza kitu wako sawa, na upande wa watu wa bid'a wanazungumza kitu wako sawa. Nilichogundua katika maelezo yaliyotoa, kwa sababu yale tunayosikia sisi tunazungumza pia, kwa sababu tunasoma tunazungumza, lakini pia katika ile safari ya kuna mjadala wa Maulid ndio yametokea yale, kwa kifupi ndio ilivyo, sababu watu wa bid'a wanaarifisha bid'a lughawia na wanang'ang'ania huko, na watu wa sunna wanaarifisha bid'a sharia na wanang'ang'ania huko.
Hawataki kutoka.
Kinachokosekana, kwa sababu wale lazima wang'ang'anie kule kuje ili wapate kujao, lakini ilikuwa watu wa sunna wao kumbe wana haja waielezee ile lughawia ikoje, ili watu wengine waelewe kwamba si hatukatai kile wanachokisema wao, lakini kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni sio tunalosema sisi, yani sisi tunakokataza Maulidi kwa bid'a. Mfano mtu anaweza kusema achilie hizi lugha nyingine kwamba kwani mtume hakuzaliwa, hilo limepatikana ndio kilugha, yani limekuja, hata sote sitakuwa hivyo. Yaani nakumbuka kwenye mjadala kule Pozo kule siku moja wapangani nafikiri walisema unaweza ukaamua maulidi yako aina nyingi, hata paka naye pia na maulidi unaweza kumfanyia.
Au Kigoma,
Yaani kwenye ndio bwana labda akakasirika akayajua akaja juu na maneno makali kwa sababu vitu kama hivyo. Lakini nilichokusudia mimi kwamba wao wameshika kwenye lugha kama unavyosema, kama hii ya sheria hawaijui, na ndio hapo hapo wanakupiga mifano yao yote, na wakiingia kwenye sheria ndio sunna takriria sasa, ndio watakuja huku sasa, kwa maana wao wanazungumza lugha alafu mifano wanatoa sunna takriria. Ndio maana Bilal alisema salatu khairun minan nawm, lakini alikuwa wakati wanaizungumza lugha hiyo na huko hakujaingia, alafu mifano yake takriria. Kwa hiyo inabidi ni ishara kwamba huku upande wa sunna sasa wana haja ya kuelezea sunna lughawia, takriria, sharia. Kwa hiyo safari yake haiwezi kuwa kwenye khutba moja mbili, yani mtu akaelezea labda kama kuzindua tu, lakini kuna haja kwa maana kusudia hii mihadhara hivi kuendelea, labda itatusaidia sasa katika kutoa maelezo ya bid'a, kuanza kitu kingine cha kutangulia kabla tujaingia kwenye kujibizana na hawa jamaa.
bila shaka, kwa sababu katika vitu muhimu vya kufahamu kwanza, yanaposoma masala ya khilafu, si uhodari kutaja khilafu kwamba wanachuoni wamekhtalifiana, kuna wao wamesema hivi, wamesema hivi, wale wamesema hivi. Si uhodari katika kutaja khilafu katika fiqhi, hasa katika fiqh al-muqaran, kama mfano vitabu hivi vya fiqh al-muqaran, mfano kitabu kama Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid cha al-Imam Ibn Rushd al-Hafid rahimahullah ta'ala al-Maliki. Pale anataja fiqh kwa maana ya kifiqhi ya kikweli katika fiqh al-muqaran, anataja aqwali za wanachuoni mathalan Abu Hanifa, Malik, al-Auza'i, al-Thawri, Ibn Mubarak, mara nyingi anataja Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, al-Shafi'i na wengine wanawataja baadhi. Lakini kitu kikubwa anachokielezea sababu ya wao kukhtalifiana, wamekhtalifiana kwenye nukta ipi? Sababu al-khilaf. Yani hizi kauli zao zapishana wapi? Kwa nini huyu kasema hivi na kwa nini kasema? Sababu ni nini? Yeye anataja hivi. Kwanza ni bingwa katika al-azwi, kwa sababu wakati mwingine katika mambo ya azwi kunasibisha akwali kwa wenyewe, watu wengi wanakuwa wanateleza katika hilo. Mtu anaweza kumnasibishia kauli ambayo si yake, wala si madhehebu yake, si kwamba yake amezungumza yeye mwenyewe, wala si katika usuli zake, au al-Imam Shafi au wengineo vile vile. Sasa yeye yuko makini katika masala ya azwi, katika madhhab, lakini pia katika kutaja sababu ya ikhtilafu ambayo imetokea baina ya wanachuoni. Ukishafahamu sababu ya khilafu, kwa nini wamekhtalifiana, ndio utajua sasa uzito wa khilafu na wepesi wake. Uzito wa khilafu na wepesi wake. Aha, kumbe hawa wameona hivi kwa sababu hii na hawa wameona hivi kwa sababu hii. Basi hana al-amr. Kwa hiyo hivi hivi katika masala haya bid'a, sunna na mingineyo, hii khilafu baina wanawachuoni, vile wanavyohtalifiana wanawachuoni ndivyo tunakhtalifiana sisi katika jambo hili. Utakuta ni mbali mbali kabisa, kwa sababu hatujafahamu sababu ya wao kukhtalifiana. Lakini ukifahamu kwamba sababu ya kukhtalifiana hawa wanawachuoni mpaka kufikia hawa kuona kuwa bid'a yagawanyika nzuri na mbaya, na hawa wasema haigawanyiki, sababu ni zile taarifu walizozitaja. Hawa wamemiliki lugha na hawa wamemiliki sheria, na bila shaka taarifu kilugha na kisheria ni tofauti. Hata wao wanafahamu masufi kwenye marakili zao wanaposomeshana vitabu na taarifat katika vitabu vya sheria, katika mustalahul hadithi, katika usuli fiqh na vinginevyo, taarifati zile, taarifu hii na hii, hii ya kilugha, hii ya kiistilahi, tofauti. Kwa hiyo bila shaka hukumu itakuwa tofauti. Sasa tukifahamu hapo tutajua kwamba aha, kumbe ikhtilafu yetu sisi ni hapa. Sasa hatuende sasa. Je, katika kutofautiana kwao huko yanapokuja masala fulani, labda tuchukue as-salatu al-alfiyya au salatu ar-raghaib, wanasema nini hao wanawachuoni? Je, wote wanasema ni bid'a au si bid'a? Ndio utajua sasa Kwamba haya ni ikhtilafu yao. Hapa tutapata picha kwamba hii ikhtilafu lafdhiyun na sio haqiqiyun, au ukitaka unasema ikhtilafu suriyun, unaweza kuita hivyo. Ni ikhtilafu ya kisura tu, ya kitamko tu, na sio ikhtilafu ya kihakika. Hayo inshallah tutakuja kuwatolea maelezo kwenye darasa ya kesho biidhnillah alkarim, kwa sababu wakati umekwenda sana, wa ila mazungumzo kwenye jambo hili ni marefu sana, si mafupi kama unavyofikiri. Nijaribu kufanya ikhtisari, lakini haiwezi kuwa. نسأل الله تعالى بمنه وكرمه أن يثبتنا على الحق حتى نلقاه، ويجعلنا من الذين يستمعون القول يتبعون أحسنه، وينفعنا بما علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم.